Iqra FM.
Ndugu yetu Bwana Seti Masalu, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Mwanza, ambaye uwepo wake hapa anamwakilisha mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyamagana, ndugu yetu kipenzi chetu Bwana Abdurrahman Peter Bege. Nitambue kuwepo kwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Sheikh Taha bin Bakari El Matar, lakini shekhe wetu wa wilaya Ilemela, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela, baba yangu Mzee Ibrahim, mzee wangu baba yangu Mzee Balichako, na viongozi wote wa baraza, wazee, kwa nafasi zenu. Pia yuko mtoto wetu Yasin, shekhe wa kata ya Ishingisha kule Mwabomba. Ilikuwa nafasi tungewahi leo, ungesema tungefurahi sana hapa, maana ni msemaji mzuri. Lakini tutambue waumini kutoka Lunele, wanawake kwa wanaume na watoto wenu. Niwatambue waumini kutoka Mantare, niwatambue waumini kutoka Mwabomba na Chamvwa, niwatambue waumini kutoka kila eneo ambalo tumealika. Lakini pia nitambue familia ya ndugu yangu Bwana Nzuki ambaye yuko hapa, mama yake, na kuomba mama usimame hapo hapo ulipo, ni mama yake na Zakaria Nzuki. Namuomba mkewe, naomba usimame, mke wa Bwana Zakaria Nzuki. Naomba wale dada zake wasimame wote wawili, Rose na Kurwa. Lakini watoto wake walioko hapa wasimame hapo hapo walipo. Asanteni sana. Safari hii tumefurahi. Maana Bwana Zakaria huwa analisha vituo vingi, lakini mama huwa yeye anatuhudumia kila kitu, lakini anaenda kwenye vituo vingine. Leo kaja na hapa. Mama, Mungu akulipe kheri kwa kuja, umetutia moyo. Lakini nitambue uwepo kwa mke wangu ambaye na yeye amehudhuria, Umu Tahir Hajat, usimame hapo hapo ulipo, na wanangu pia karibuni. Lakini natambua uwepo wenu nyote, wapenzi wangu, marafiki zangu, nikiwa kiongozi mkuu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, kwa kushirikiana na wenzangu wakiwemo mwenyekiti, katibu na wengine wote, tunashirikiana na ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki. Huu unakwenda mwaka wa 8. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwatambue Madrasatul Futuhi. Hawa tunawaita madrasa. Waligombezwa sana walipoanza kushirikiana na sisi. Hata kuna baadhi ya watu wakatoa na fatwa kwamba haifai. Lakini leo tunaona michezo wanaotuchezea na vichekesho wanavyotupa, ule ucheshi ni darasa muhimu katika dini. Nitambue wazee wakiongozwa na Mzee Balichako, Mzee Ibrahim na wengine. Lakini mtambue mwanasheria msomi Bwana Emmanuel kutoka Magongo and Company. Huyu amekuwa mwandani wetu, mtu wetu wa karibu, ana mapenzi makubwa na sisi. Ugomvi wangu mimi na yeye mmoja tu, namlilia kila siku, bana njoo basi huku tuswali yote. Sasa hiyo bado, kwa sababu hiyo ni karama, Mungu mwenyewe atajalia kheri. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhira hii naomba nitambue vituo vyote vya aitam, mayatima. Hapa sio mayatima watupu. Hapa natambua mayatima, watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto au mazingira tata, lakini wako matalibul ilmu, vijana au watoto waliotoka kwenye mikoa yao na wilaya zao kuja hapa BAKWATA Mwanza kusoma dini. Tuna kituo cha Markaz Sharif Said kule Nyegezi, na hapa tuna kituo cha Darul Maarif, Hidaya Azubeiri Darul Maarif iko hapa.
Kwa hiyo niwatambue wote kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hii ni ya 8. Historia ya shughuli hii inatokana na sisi kupewa mamlaka ya kuendesha BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tulipoingia hapa, basi ndugu yetu Bwana Zakaria Nzuki, kipenzi chetu, akaja hapa akaangalia hali ya zile ofisi na nini, akasema mimi nikijaliwa na Mungu nitasimama na nyie BAKWATA mpaka tubadilishe hali hii. Sisi tukafikiri utani tu, lakini akayasema hayo kwa mapenzi makubwa sana, na akatupa tarehe yake. Akasema yeye mama yake ni Muislamu, baba yake ndiyo Mkristo. Kwa yeye haoni kigegezi wala haoni kinyaa kumkurubia Muislamu au kumkurubia Mkristo. Na hapa niseme Mwenyezi Mungu akamjalia mke mwema, mke wake hakuyachukia hayo, akayaunga mkono. Bwana Zakaria anatusaidia iftari wakati mwingine daku, na anayesumbuka kutuhakikisha atatuletea ni mke wake, yuko hapa. Mwenyezi Mungu mama akulipe kila la kheri. Angekuwa mwanamke mwingine angesema mimi siwezi kufanya, kwanza mimi Mkristo, lakini hajatutia kinyaa kwamba nisifanye haya. Kwa hiyo ameendelea Bwana Zakaria, na tuna shughuli takriban tatu tunazifanya hapa. Tunafanya shughuli ya Eid al-Fitri, tunafanya shughuli ya Eid al-Adha, na tunafanya shughuli ya mwaka mpya ule tarehe 1 miladia. Hapa kuna shughuli tatu hapa. Kwa nitumie nafasi hii mbele yako kukushukuru pia wewe, lakini unifikishie salamu kwa Bwana Abdurrahman Peter Bega ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa. Tulimwalika wewe mgeni rasmi, kakutuma wewe. Kwa ufupi, hapa viko vituo vilivyohudhuria hapa takriban vituo 26. 26. Tulivyovialika ni vituo kama 19. Vingine vimesikia tu vikaja, na sisi tukasema ni kheri. Kwa hesabu tuliokuwa nayo wakati tunaanza shughuli, tulikuwa na vituo tulikuwa na watoto waliohudhuria hapa 575. Lakini baada ya kuchukua hesabu hii nilikuwa naona wengine wanaingia, kwa hiyo hatujui imezidi au namna gani. Lakini mayatima tuliowarekodi kwamba wako hapa ni mayatima 185. Yaani majlisi hii imehudhuriwa na mayatima. Maana nimesema kuna watu aina tatu hapa au tano. Amesema vizuri Katumba mwanangu huyu amesema vizuri. Tuna watoto mayatima, tuna watoto wanaoishi kwenye mazingira hayo tata, anajisemea Katibu Twaha. Tuna watoto, maana Katibu Twaha anasema hakuna mtoto wa mtaa, kila mtoto ana baba ana mama, kama ana baba ana shangazi ana mjomba. Kwa kuita mtoto wa mtaani ni kujiendekeza. Kwa hiyo tuna watoto wa aina hiyo hapa, lakini tuna watu wanaitwa matalibul ilmu. Tuna vijana ambao wametoka makwao kuja kutafuta elimu hapa Mwanza, wako kule Nyegezi na wengine wako hapa. Kwa hiyo tuna yatima, tuna wao wenye kuishi mazingira tata, tuna matalibul ilmu wako hapa. Alafu tuna vijana wetu wa madrasa. Katika hao yatima wako 185 kutoka vituo mbalimbali, ambao kwa ujumla tuna vituo hapa 26. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli ya leo ni ada na kazi yake ni kula chakula tu. Yaani hapa haya tumeongeza tu, si hichi kile, lakini leo tumeifanya kuwa maalumu kwa sababu ya eneo linaloitwa Lunele. Nilipokuwa kwenye ziara za Ramadhani nikapita hapo Lunele, mimi na timu yangu na wenzangu wenyewe tunajiita watu wa Jaula, ndio tukagundua kuna eneo hilo Lunele tulijenga msikiti tukapeleka na mwalimu Al-Ustadh Fiaruz kutoka Sharif Said Al-Bidh. Ndani ya mwaka mmoja tunamkuta mtoto sehemu ambayo ilikuwa hakuna msikiti. Wale watu wa Lunele naomba msimame. Watu wa Lunele, wanawake na wanaume na watoto wenu, simameni mliopo. Wamekaa sehemu mbalimbali, mnawaona hao. Miaka miwili iliyopita tulipita pale, tulikuta hakuna msikiti.
Lakini Lunele ni mji ambao una Uislamu wa zamani kushinda hata Hungumalwa. Ila pale msikiti ulivunjika, wana kiwanja chao kizuri kikubwa, ikabidi wakiuze kile kiwanja ili wajenge msikiti. Pamoja na hivyo wakajenga msikiti, haukufika mbali ukaanguka. Kwa wamekaa zaidi ya miaka 30 hawana kiwanja, hawana msikiti. Wakitaka kusali Ijumaa au Idi wanakwenda Hungumalwa au sehemu nyingine. Tukawaambia kwa idhini ya Mungu tutajenga msikiti. Basi nikajitolea mimi na marafiki zangu, akiwemo ndugu yangu huyu Nzuki, tukajenga, tukasema tumjengee wakfu mke wangu marehemu Hajat Hafsa binti Athmani Mrisho. Sasa tukachukua mwanafunzi kutoka Sharif Saidi. Tena huyu mtoto alikuwa anatakiwa kwenda Mamburui. Akasema, shekhe, mimi kwa namna nilivyokuwa nampenda mama, yani mke wangu alivyokuwa anampenda yeye, mimi nitaenda kumtumikia mama. Kwa pale watu tunapaita kwa mama. Kwa yeye Faruzi, yuko wapi Faruzi? Akajitoa akasema atakwenda pale, amekaa mwaka mzima. Matunda juzi tumepita pale Lunele, akatufanyia kama surprise. Sasa shekhe, wasikilize watoto niliowafundisha kwa mwaka mmoja, watoto wa Kisukuma, mmesikia lafdhi na lahaja walioitoa hapa ya Qur'ani. Mnasemaje, tumefanikiwa hatujafanikiwa? Shema sasa ananiambia tayari tumeweka alama. Kwa hiyo mama zangu kaeni. Kwa leo tukawaambia tutawaita kuwapongeza. Kwa hiyo nikaongea na ndugu yangu Bwana Nzuki, akasema basi tuitumie shughuli yetu ile ya yatima tuwaite na wao. Kwa hapa kuna vijiji vitano vimekuja hapa. Kuna Mabomba, Lunele, Mantare, Chambwa. Naomba yote msimame.
Iqra FM.